Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, eba ni subscribe na kucomment. Hii ni KC1. Ujanja ambao CCM wanakwenda kuutumia na kuweza kudhibiti chama pinzani kutokuwa na nafasi ndio hapa. Wanamtumia Alikiba na Diamond. Ikumbuke kwamba Alikiba na Diamond ndio watu wa kwanza kuwa na wafuasi wengi, sawa na CCM wamewadhibiti. Ukichukulia Rayvanny, ukichukulia Harmonize, ukichukulia Mbosso, yani kile unaikwenda kumjua ambaye lebo zote kubwa wanazidhibiti wao. Huu ni ujanja wa Mama Samia Suluhu ambao anakwenda kutumia mara kwa mara. Na ukiangalia Diamond na Alikiba, hawa ndio wasanii wakubwa. Na leo KC1 imekupa faida kubwa ya CCM katika upande wa uchaguzi na mafanikio yao yote. Alikiba anapoperform lazima wasimame, Diamond anapoperform lazima wasimame, Harmonize anapoperform lazima wasimame. Hili ni jambo ambalo unatakiwa kulielewa na kulishikilia kwamba huu ndio ujanja wa CCM. Wanafanya tamasha zao zote, wanaomiliki wasanii, kitu ambacho chama pinzani aidha vyama pinzani hawana fursa hii. Wanajisahau kwamba wanaongea sana, lakini Mama Samia Suluhu, Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wengine wote wa CCM wana malengo wanakwenda kufanya, kwamba lazima tumwangushe mtu kwa spidi kali, tusimpe mtu nafasi. Alikiba yuko kwenye stage anaonesha mafundi, baadaye ataingia Diamond Platnumz. Wewe utakatalia wapi? Ni lazima ukubali, ni lazima uipende chama, kwa sababu wewe kama ni fans wa Alikiba utakwenda kwenye chama tawala, kama ni fans wa Diamond utakwenda kwenye chama tawala, ni lazima. Harmonize utafata pale pale. Hiki ni kitu ambacho kinawasumbua walio wengi na wengi hawajui. Hii ndiyo siri ya CCM ambao wao muda wote wako na wasanii, muda wote wanadhibiti sehemu zile ambazo wenzao hawakufikiria. Sababu ni nini? CCM wana vyama, wana viongozi wastaafu kwenye kila idara, wako mabalozi, wako vile vile makamanda, wako vile vile vitengo mbalimbali. Kwa utajikuta wale wote wanaweka kwenye tume na wanaweka katika malengo ya kuambia kwamba ni lazima chama chetu kiendelee kuwepo, tuendelee kudumu katika utawala. Unabaki chama pinzani kinalalama, kinaongea sana, sijui hivi na hivi, lakini ndugu yangu nisikuhakikishie kwamba hawana nafasi yoyote ile ya kumpindua Samia Suluhu Hassan. Jakaya Mrisho Kikwete miaka ya nyuma aliongea hivi, chama tawala kushindwa ni uzembe. Hili ni lazima Kongo wajifunze. CCM ni namba moja Afrika na Afrika Mashariki. Hawa ni bora. CCM wanajua kuongoza, wanajiheshimu. Ni chama ambacho kina muongozo mzuri, ni chama ambacho kinajiandaa vilivyo. Hawana mambo mengi vile, hawana vitu vingi, lakini wao wanafanya kitu kinachoonekana. KC1 itakwenda kukuonyesha mazuri amekwenda kuyafanya Mama Samia Suluhu. KC1 imesha kuonyesha mengi ambayo ameyafanya Mama Samia Suluhu. KC1 itakuonyesha mengi aliyokwenda kuyafanya Magufuli na Jakaya Mrisho Kikwete na Ali Hassan Mwinyi na Benjamin Mkapa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hiyo ni tathmini kubwa ambayo imekuja ya kuonyesha kwamba CCM ni bora na wao wameendelea kuonyesha kwamba tunafaa. Mama Samia Suluhu anaondoka, anawaaga watu wake kwamba naondoka wanangu. Hii ni moja ya totally kuonyesha kwamba wao ndio wanamiliki Tanzania. Miaka nenda rudi, hakutakuwepo chama cha kuipindua CCM kwa sababu CCM wametega, wana mitego mingi ambao wamedhibiti, wana njia nyingi ambazo wameziweka salama kwamba chama chetu hakiondoki, tutazidi kuwepo hapa, na wanahakikisha wanaandaa mtu wao kwamba huyu ni mtu ambaye yuko thabiti. Sio vyama vingine unatamani uongoze wewe mwenyewe ndo rais miaka 30, miaka 40. Kabila ameishi miaka 18 kwenye madaraka, wengine miaka 40, wengine miaka 35. Mauaji ndio usiseme, lakini CCM wao wanaongoza kitu ambacho wanakifahamu na wanakuwa ni watulivu katika masuala ya uongozaji. Eba ni KC1 haijakutupa, na ndio maana leo wameingia moja kwa moja katika mambo ya vyama na kukuonyesha ubora wa chama cha CCM. Wamefocus yao kubwa ni kuwadhibiti wasanii wale wenye vipaji. Alikiba na Diamond wanaiwakilisha CCM vilivyo. Ujanja wa CCM na nguvu za CCM ni Alikiba na Diamond. Subscribe na kucomment na kushare linki. KC1.